Mahakama ya Bungoma imeahirisha kesi ambayo inahusiana na utata wa zabuni ya ujenzi wa mradi wa maji wa Malaba hadi tarehe 16, 18 na 19 katika mwezi wa Oktoba. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu wa Bungoma Cosmas Maundu amesema ni kutokana na wakili mkuu upande wa mashtaka kukosa kufika mahakamani kutokana na kuugua. Kesi hiyo inahusisha washukiwa 7 kutoka mamlaka ya maji ya Bonde la Ufa kutekeleza mradi huo badala ya ile ya Ziwa Victoria.
Kesi hii imeitwa kwa sababu ilitakikana isikizwe mbele ya hakimu mkuu Mheshimiwa Maundu. Wakili Jamal aliweza kuomba kesi hii iahirishwe kupitia kwa wakili ambaye anamsaidia Bwana Anwar na Bwana Wekesa. Kesi iahirishwe kwa sababu yeye amekuwa mgonjwa na kwa sababu ameenda mahakama ya juu kuweza kupinga kesi hii kupitia kwa proceedings ambayo inaitwa judicial review. Sisi tulielewa kwamba ingawa sisi tulikuwa tayari, ingawa tulikuwa tumejipanga kuendelea na kesi hii kwa sababu ya uzito iliyo kwa hii kesi, kesi ambayo inahusu mradi wa Malaba Water and Sanitation Project ambayo imegharimu shilingi milioni 722, na tukaeleza mahakama kwamba tulikuwa tayari kuendelea leo, kuendelea kesho kutwa na mtondo. Bila shaka tungeweza kupinga maombi ya wakili wa mshtakiwa wa kwanza, wakili Jamal, ambaye anasemekana kuwa mgonjwa, na tukamtakia buheri wa afya, tukamtakia aweze kupata shufaa ya haraka haraka, na kwa hivyo kesi hii iliweza kuahirishwa mpaka mwezi wa 10, tarehe 16, 18 na 19, na niko na imani kwamba ikifika siku hiyo kesi hii itaweza kusikizwa na ukweli utadhihirika na haki itatendwa kwa Wakenya ambao wanadai kwamba hizi pesa ni zao na mradi huu wa Malaba Water Project ni wao.
Tukiwa bado maeneo hayo, ni kwamba familia ya Yesu Atongareni inalalama kutokana